Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaangazia mambo ambayo yaliweza kutoka jana, mambo ambayo yalikuwa yamejawa na uchungu sana. Tuliona kwamba DNA ilifanywa na kwa bahati mbaya ikawa ni negative. Kwa hivyo tuko na pasta ambaye aliweza kumsaidia yule mama aweze kupatana na Bahati ambaye alikuwa anasema yule ni mtoto wake. Hebu tusikie yeye ana yepi ya kuzungumzia hiyo DNA. Karibu sana Bishop.
Asante sana watazamaji wangu, naitwa Bishop Israel Yohana na mimi ndiye tuliyekutana na yule mama anaitwa Judith Makoha ambaye alisema kwamba Bahati ni mtoto wake. Na jambo la kwanza mimi kuna jambo nitazungumzia kwa sababu nimekuwa na mzigo wa kusaidia sana wamama kwenye slums, na hata tukawa na foundation tuliyoanzisha inaitwa Penina Rasugu Foundation ya kusaidia wamama kwenye slums. So yule mama nafikiri alikuwa aliniona kwamba nikisaidia wamama kwenye slums, na akaona hiyo foundation ya vile ninavyosaidia wamama kwenye slums, na akachukua hatua ya kuja kunitafuta. Na hata alipokuja kunitafuta, yeye hakunitafuta kwa sababu labda aliona kitu kizuri kwangu. Yeye alikuja kwa sababu anaona mimi ninasaidia msaada. Na jambo la kwanza, hata akija mwenyewe alisema kwamba yeye anachukia wachungaji sana, kwa sababu anajua wachungaji wa siku hizi si wachungaji straightforward. Lakini kuna mama alimwambia twende tu, labda tunaenda zenda tusaidike mahali pale. Na alipokuja pale kwenye slums, nafikiri vile nilivyokuwa nasaidia watu wengine, hata naye nilimsaidia pale. Na jambo moja nitaeleza kwamba pale kwa slums, kazi ya slums si rahisi. Ninakutananga na wamama wa kila aina. Kuna wamama unakuta ananiambia, Bishop, nimefungiwa nyumba, Bishop, watoto wamefukuzwa shule, Bishop, sina mahali pa kulala, Bishop, sijui nina mgonjwa hospitali. So hata wakati mwingine ninashindwa hawa nitawasaidia namna gani, lakini huwa natumia kwa hekima yangu ambavyo Mungu amenisaidia kuweza kusaidia wale ambao nitaweza kuwasaidia. Kwa sababu tu nawasaidia tu nikiwa na watu wachache tu ambao wananishika mkono kusaidia wale wamama mahali pale. Kwa hivyo alipokuja alipata nafasi ya kuketi na mimi na akasema, Bishop, nataka kuongea na wewe. Na kwa kawaida mimi hawa mama lazima niwasikize kwa sababu ni mzigo ambao Mungu amenipa. Na yule mama akaniambia kwamba mimi nilizaa mtoto na nimzalia mama Ngina. Na yule mtoto baada ya kumwacha mahali pale, nikarudi nikaenda kutafuta kazi, maana maisha yangu yalikuwa magumu. Na niliporudi mahali pale kuitisha mtoto wangu sikupewa. Na mimi kila mara ninapolala ninaota Bahati kwenye ndoto. Na siku moja nilimwona Bahati hivi nikaona hakika huyu ni mtoto wangu. Sasa hiyo story yake ndio, hata kama sikuamini 100%, lakini ingekuwa lazima nitumie hekima. Jambo la kwanza umesikia kwamba mama amekuja na jina kwamba siamini mapasta wa sasa. So nikajua huyu mama nisipomsaidia mahali pale, labda ataenda kwa jina ambayo kusema kwamba mapasta wa siku hizi hawasaidiangi watu. Na mimi nikaona jinsi ya jina hakuna haja ya labda ya kumdanganya vile wachungaji wengine wanapenda kudanganya watu, nasema kwamba lete sacrifice, ni kuombee mtoto apatikane, oh sijui lete 7,000, lete nini, fanya nini, lete nini. Mimi nikawaza na nikapata njia ya kumsaidia afikie Bahati. Na kwa sababu tuko na media ambayo inaitwa Penina Rasugu TV, Penina Rasugu Media, na nikampa hii nafasi kwamba aweze kujiongea kwenye hii media. Nikamwambia okay, ongea, ninajua kwamba utamfikia Bahati. Na alipoongea siku ya kwanza, siku ya pili ujumbe ulikuwa umemfikia Bahati, kuna mama anamtafuta. Na tunashukuru Mungu kwamba wakati Bahati baada ya ile ujumbe kumfikia, hakuchukua tu hivi rahisi rahisi, hakuchukulia kama ni kipindi. Yeye alichukua ile jambo la kwa uzito sana na akaamua kumtafuta huyo mama waende wafanye DNA. Na nakumbuka hata wakati wa DNA hata mimi nilikuwa mahali pale kuhakikisha kwamba DNA imefanyika Kwamba ukweli ujulikane kama kweli Bahati ni mtoto wake ama si mtoto wake, ili kwamba huyu mama awe na amani moyoni mwake, kwa sababu ndani ya moyo wake hakuwa ameridhika kabisa. Alikuwa na uhakika kwamba 100% huyu ni Bahati. Na nikajua hata mimi nikijaribu convince haitawezekana. Nikijaribu hata kumuongelesha ama kumpa counseling haitawezekana, kwa sababu ndani ya moyo wake aliamini 100% kwamba Bahati ni mtoto wake. Kwa hivyo lazima kulikuwa na njia ambayo ningeweza kwamba kumshawishi huyu mama moyo wake uridhike. Na njia ambayo ilikuwepo tu ni hiyo ya kumpatia media aongee, amfikie Bahati, na ni kweli alimfikia Bahati, DNA ikafanywa, na ilipofanywa ukweli ulijulikana kwamba si mamaye. Na wakati umejulikana ukweli si mamaye, nafikiri kwamba mimi nilifanya kwa uwezo wangu kumfikisha kwa Bahati. Nafikiri kwamba hakuna dhambi yote nilifanya, hakuna makosa yote nilifanya kwa kumfikisha kwenye Bahati, kwa sababu moyo wake ulikuwa kwamba aweze kumuona Bahati. Na mimi nataka niseme kwamba kila jambo linapofanyika linafanyika kwa kusudi. Na kama Mungu anaweza ruhusu mambo mengine yafanyike, yanafanyika kwa kusudi. Huwezi jua ni kwa nini huyu mama aliweza kufika, Mungu aliruhusu afike kwenye Bahati. Labda alifika pale, labda kuna mtu mmoja atapata awe msaada katika maisha yake, ama mshike mkono wa kuendelea katika maisha yake. Kwa sababu najua kuna mahali wewe unaweza pitia ukidhania kwamba unapita tu hivyo, lakini Mungu kupitia kufika mahali pale kuna njia anatengeneza ufike kwenye destiny yake. Na labda kupitia hivyo kuna mtu labda atajitolea amsaidie, ama kuna lawyer mahali anaweza saidia amsaidia kutokezea ajisaidie na ajulikane mtoto wake yuko wapi, kwa sababu kuna uchungu sana wa kumpoteza mtoto wako na haujui yuko mahali gani.
Pastor, tukiendelea kidogo tu nikukatize. Tuliona kwamba mama wakati ambapo DNA ikifanywa aliulizwa kwamba iwapo itakuja tofauti na matumaini yako itakuwaje? Akasema yeye hana shida, wataendelea kutafuta mtoto wake kama atapatikana. Na jana tuliona kwamba Bahati alimwambia waketi chini waelewane, waone vile mtoto atapatikana, lakini ilikuwa drama, manake pia hakuamini matokeo vile yalivyotokea. Labda utampa advice gani kuhusiana na hayo?
Mimi nitasema kwamba kuna watu ambao wanapenda kuoverreact katika maisha yao, na kuna watu sana sana na kuna watu sana ambao wanategemea ndoto sana sana, watu kutoka Western wengi sana wanategemea ndoto. Maana tunaona hata kuna yule mama ambaye aliyoota dada yake ametupwa kwenye kware. Na hapo hivyo ndio wakati ambapo tulienda kutafuta kwenye kware ndio alipata mili ya kware. Kuna watu wanazungumziwa katika ndoto, na kuna wengine labda yeye tu ndoto yake ikimwambia ni fulani, anaamini 100% ni yeye, kwa sababu hata huyo mama baada tu ya kwamba ya kumfikia Bahati, nafikiri hata huyo mama kumconvince haingewezekana. Hata wakati huo nafikiri kwamba hata simu zetu mwenyewe alikataa kuchukua, hata akakaa mbali na sisi, akajua sasa nimefika kwenye nini, nimefika kwenye destiny yangu. Na wakati nimefika kwenye destiny yangu, naona kasijio kuna watu fulani wananisumbua sumbua, hata naona sioni kama kuna haja ambaye watu wazidi kunifuatafuata. Na hata nakumbuka wakati mmoja ambapo sasa tulikuwa tuna air, kuna mambo ambayo tulikuwa tuna air tukifuatilia, unakuta kwamba alikuwa anatupigia pia simu na kutusomea. Kwa nini, nani amewapatia ruhusa ya kuea hiyo mambo? Nani amewapatia? Kwa sababu tayari alishakuwa ameshamea nini? Ashamea pembe. Tayari ilikuwa sasa kiburi kimemwingia kwamba na uhakika kwamba huyu ni mtoto wangu. Kuna kitu kimoja nitamwambia Mama Judith Makokha, huenda ikawa Bahati si mtoto wako, lakini mahali ambapo umefika, shukuru Mungu kwamba umefika mahali ambapo kwamba imejulikana hata dunia mzima kwamba unamtafuta mtoto wako. Huenda ikawa kuna mtu mahali pale ambaye labda amesikia ule ujumbe na anaweza kukusaidia, ama anaweza kuwa kama destiny helper wa nini wa maisha yako. Huwezi jua ni kwa nini. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo mengine yafanyike na kusudi. Unaweza kuwa mambo yale itokea kwamba labda Mungu aconnect katika destiny yako, labda Mungu ataconnect na mtu ambaye atakuwa baraka kwako, ama mtu ambaye atakuwa msaada kwako. Mambo mengine si mambo ya ku overreact, kwa sababu unaona kwamba ali overreact mpaka akachukua certificate akatupia Bahati kwenye nini, kwenye miguu yake na akaondoka, na akasema labda ni corruption. Kuna kitu ambacho najua hivi, hatuwezi lazimisha mambo ya kuwe venye ambavyo mtu anavyotaka. Mungu hufanya mapenzi yake.
Mungu hufanya mapenzi yake. Na hata ningejaribu kushauri nikwambie kwamba nao huyu si mtoto wako, nafikiri ungenichukia miaka yangu yote. Na kwa sababu mimi niko pale na kwa sababu ya kusikia vilio vya wamama kwenye slums, nilikusikiza vizuri na nika make sure umefikia mtu ambaye unataka. Na kazi yangu ni ya kufikisha watu mahali ambapo wanataka. Kazi yangu Mungu amenisaidia kwamba kufikisha watu kwenye destiny zao. Kuna watu ambao walikutana na mimi wametafuta visa miaka na miaka, na tunaomba kwa muda mchache Mungu anajibu na wanapata visa, na wengine wameenda Amerika, wengine wameenda Canada, wengine wameenda Australia, wengine wameenda hata nchi za kule Spain, hata France. Kwa hivyo sasa mimi sijachoka, na mimi niko hapa kusaidia kila mtu kulingana na hitaji lake, mradi kwamba moyo wako uridhike, kwa sababu hata kufika hapo hivyo unafaa kushukuru Mungu kwamba ulifika pale na ukajulikana dunia mzima. So shukuru Mungu kwamba pia jina lako lilijulikana, na kule kujulikana pia ni baraka kwako. Na kwa sababu kuna watu pia wamenipigia simu wakitafuta nambari ya Mama Judith, na naamini si kuna wengine ambao watakuwa tena msaada na baraka kwako. So shukuru Mungu kwa yote yanayotendeka, yanatendeka kwa wema, hatendeki kwa ubaya, yanatendeka kwa wema. Na yoyote ambaye uko mahali pale ambao ungetaka pia kusaidiwa, usione aibu. Kama labda kuna watu ungependa kufikia na imekuwa ngumu, kwa sababu yeye anasema kwamba alitembea kwenye media zote akakosa. Na unajua sasa wakati mtu ako na shida, mtu anaweza kuangalia akuchukie, anaweza kuangalia kudharau, ama aone kwamba wewe kichwa kimeruka. So mimi niko hapa kusaidia mtu wa kila namna. Kuna watu walipoteza watoto wao, kuna watu wamepoteza hata mama zao. Au usione haja ya kuja kuzungumza, huenda ikawa anaweza kuwa mahali na kusikie na muweze kupatana. Njia za Mungu ni nyingi, na sitachoka kusaidia mtu yeyote. Media ambayo tuko nayo hatulipishi watu chochote. Uko unaweza kuja ushare story yako for free. Na hujui labda kupitia kushare story yako Mungu anaweza onekana, ama Destiny Helper pia anaweza pitia kwa kushare story yako. Kwa hivyo usiogope kushare story yako mahali popote ulipo. So kama uko mahali pale kuna jambo ambalo limekusumbua moyo wako, unataka ushauri, usiogope kunipigia. Mimi napokea simu za watu wote, watu masikini, watu matajiri, wote kwa Mungu ni kitu kimoja. So natumai kwamba wewe unayenisikiza mahali pale, ujumbe huu umekufikia na umekufikia salama, na Mungu awabariki. Sijui kama kuna jambo lingine. La jambo lingine labda tumalize.
Labda uongezee namba hapo kama kuna mtu labda angependa kuzungumza na wewe.
Kama kuna mtu ungependa kuzungumza na mimi, namba yangu iko wazi. Kuna namba ambayo inatembea kwa screen hiyo, na pia kuna namba ambayo nitakupea saizi ya WhatsApp ukiwa popote ulimwenguni. Na pia tuna hiyo foundation bado tunaendelea kusaidia wamama katika slums. Kwanza kwa wakati huu wameathirika wengine, vitu vya nyumba vimeenda, mattresses zimeenda, mablanketi. Uko pale unaweza kutupatia mattress pia. Tunashukuru Mungu kwamba usaidie wale wamama kwenye slums, blanketi pia, hata chakula, hata manguo. Mungu akubariki. Nambari ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.